Kama tulivyosikia kwamba tumepata fardhi ya mfanyakazi mwenzetu wa shirika la meli na uwakala, yeye akiwa ni mhandisi wa umeme au kwa lugha ya kigeni tunasema electrician, na kwa muda huo alikuwa kwenye meli ya MV Mapinduzi 2, anaitwa Haji Abdallah Khatib, ana umri wa miaka 55. Taarifa tulizozipokea ni kwamba wakati meli inasafiri kwenda Pemba katika safari zake za kawaida ikiwa na abiria kama 485, kapteni wa meli alipokea taarifa kwamba kuna tatizo limetokea ndani ya meli na kwamba huyu bwana alikuwa amejinyonga. Na baada ya kupokea taarifa hiyo, kapteni akatuarifu, kawaarifu uongozi wa shirika. Kwa hivyo serikali ikaamua meli kwanza irudi, na imerudi. Ilikuwa imefika karibu na kisiwa cha Tumbatu. Kwa hivyo meli imerudi kama mlivyoiona, na tulijulisha jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vinavyohusika, na wameingia ndani ya meli, wametoa mwili wa marehemu. Lakini sambamba na hayo wamewaingiza maofisa wengine wanne wa jeshi la polisi upande wa upelelezi pamoja na maofisa wawili wa mamlaka ya usafiri baharini ZMA ili waendelee na uchunguzi. Na hatua hizo zimechukuliwa kwa sababu ya kuweza kuendelea na safari ya wananchi ambao wao hawana hatia na jambo hili. Kama nilivyosema, abiria 485 ili wapelekwe safari yao ya kwenda mkoani. Kwa hivyo mwili ule umechukuliwa, umepelekwa hospitali kufanyiwa uchunguzi zaidi ili kionekane chanzo chenyewe, na bahati nzuri kuna ushahidi mwingine wameupata melini pamoja na picha za hali ilivyokuwa na sehemu iliyotokea tukio hilo, na wakimaliza jeshi la polisi watatuarifu matokeo yake. Kwa hivyo kwa hivi sasa hatutokuwa na mengi ya kusema isipokuwa ni hayo. Na meli kama tulivyoona saa 6 mchana huu imeondoka kuelekea Pemba, na tunategemea itarudi kesho katika safari zake za kawaida. Kama mna masuala matatu na kuruhusuni, baada ya hapo.